Kwa ufupi tu niwaambieni chanzo cha Mange, kwa ufupi tu, dakika 5 tu, kulikimbia taifa. Mange alikuwa ni muuzaji wa madawa kulevya. Mimi mwezi mmoja uliopita kabla ya vurugu hizi nilipata vyanzo vyote na picha alizopigwa, na mmoja kati ya mwandishi aliyepiga hizo picha yupo hapa hapa kipindi Mange amekamatwa Tanzania, lakini sitamtaja jina kumuhifadhi, ila watu wa mamlaka wakihitaji kupata taarifa za Mange, yupo mtu tuko naye hapa hapa atatusaidia hizo taarifa. Kwa chanzo cha Mange kukimbia taifa, aliitwa, alikuja huku, alikuja kugombea Kinondoni, ilikuwa ni mwaka 2015. Alikuja kugombea nafasi ya ubunge. Kumbe waliomuita ni watu ambao walikuwa wanafanya nao mission. Wale watu hawakujionyesha kama wao wamemuita. Wale watu walijivisha mavazi ya Chama cha Mapinduzi. Wakamshawishi, akaja akachukua fomu, kuchukua fomu wale jamaa wakamkamata. Wao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, bali walivaa kofia Chama cha Mapinduzi. Wakamweka kwenye target Mange Kimambi. Kwa ijapokuwa walitumika watu ambao sio wauza madawa, ila ni wenzao wauza madawa. Hizi taarifa nimezipata wapi? Haziwahusu. Wenye mamlaka wakizitaka waje. Na ushahidi wa Mange Kimambi anakamatwa upo. Kwa hiyo Mange leo hii anakichukia Chama cha Mapinduzi, anaichukia serikali kwa sababu gani? Ya misheni yake ilifeli ya uuzaji wa madawa kulevya, kwa sababu aliwadhulumu watu. Ushahidi ninao wa picha, na mpiga picha mmoja wapo alikuwepo siku hapa, tunaye. Mamlaka inifate, nitawasaidia kuwapa taarifa. Kwanza ni ialati serikali, la kwanza. Hawa watu wanaojiita Ford Foundation ni watu ambao wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kulichafua taifa. Na Tanzania sio kama hatuna vijana wazalendo, ili natuma kwa serikali. Sio kama hatuna vijana wazalendo. Nalizungumzia tena, sio kama hatuna vijana wazalendo. Vijana wazalendo tunao, ila baadhi ya viongozi wetu wa kiserikali wanashindwa kuwatumia, wawatumie. Tupo vijana wazalendo, wapo vijana wazalendo, watumiwe.